Sisi hatujaona Sifuna akipigana na Babu personally, ama Babu akituambia ati mimi nachukia Sifuna, na hao ndio viongozi wetu wenye tunawaangalia. Sasa watu wakileta confusion, na by the way, mimi hata Sifuna mimi nimemfuatilia for a very long time, nimekuwa tunamfuata, na Sifuna ni mtu very strict, very straightforward, na atakwambia kwa uso. I think tu ni venye sahii ako busy hajawakamata. Mimi niko sure kuna watu watatoka siasa akiwapatana nao face to face, yaani mtu atakwambia toka uende bana. So sisi kama wananchi tunataka Sifuna kuwa president wetu, na tusisahau Janeko, I think ulikuwa kwa wale Gen Z wenye walikuwa shot 2020 2024 kwa mkono, I think. Na unajua ni sababu gani tunasimama kama vijana na kusema Linda Mwananchi? Unajua sababu. Hatuwezi sahau hao watu walikufa. Sababu tunafuata Linda Mwananchi ni kwa sababu tunataka change. We are championing for change. Hatutaki mambo mingi ati sijui tunafuatana Linda Mwananchi tena tunaanza kuona tabia mbaya mbaya. Kuna watu huku chini mashinani wakiwasikia wanaamini. Mtu kama Nuru Okanga tu calm down, ajifunze kuheshimu wageni. Hata venye Sifuna alienda Kisumu, kina Babu walimpea chance akaongea hadi akamaliza speech yake, kwa sababu Sifuna alikuwa wapi mgeni? Kisumu. Na venye Sifuna alipewa mic Bungoma, hata hakuongea sana, si aliachia watu wengine warani hiyo program. Yeye hakuongea hata vile anaongeanga hivyo sana, kwa sababu alijua ni watu wageni wamekuja. Tena nyinyi mkienda Mount Kenya mtapewa nafasi muongee. Sasa Pauline atachukua microphone aanze kuongea huko Linda Mwananchi, na kama kuna shida na mnahitaji kupangwa ama hamtaki kupangwa, you call those people, you sit down and talk with them. Lakini Oria Tibim, kusema ukweli, acha tu niwaambie ukweli, kusema ukweli, Oria Tibim anakasirisha watu, kusema tu ukweli.
Okay. Okay, Ria umemaliza?
Wacha nijibu wacha nijibu huyu edit, alafu nani, alafu upe Boni ama Pinche akina Owen nani Ria kitu jue hao watu ama Oria, I don't want to support him because natoka na yeye huko. Hata watoke Linda Wananchi ama toke, baada atapiga ile clip utaki. I'm telling the truth. Hao watu mimi najua na hao watu tutaongea nao because hata useme akaunti yake iende, bado watu watamfanyia interview na bado itakuja kama utaki. So tutajua vile tutamalizana hizo vitu, unaona? So issue yake achana naye. Hiyo ndio the reason why ni kama mtu ana support mahali utaki, achana, wacha tu atachoka. Lakini hiyo kitu nataka ati umobilize watu wasiende, hiyo bado ni sawa, hawataenda na bado utaona clip na tena ndio itakuwa mbaya kuliko vile saa hii. So achana nao watu.
Songa, I wish ungekuwa so keen kwa kitu yenye nasema. Mimi si mwanasiasa na mimi sipiganangi vita za siasa. Mimi nakujanga TikTok kusupport Sifuna. Na mimi sijasema ati watu waende wakate kusupport Oria Tibim. Kitu nimesema ni tusione Oria Tibim kwa Linda Mwananchi. Hivyo ndo tutaanza venye tulisema Aisha Jumwa asikuje Linda Mwananchi na hakukuja. Kwa sababu Linda Mwananchi ni chama ya wananchi, na kama sisi tuna support Sifuna na huko kwa Linda Mwananchi na unapiga Sifuna, si wewe ni mall ama hiyo ni nini?
Umejua Oria ameshaenda Linda Wananchi mara ngapi? Oria aendangi. Bila alienda huko Kisumu, Oria ameshaenda karibu mara mbili. Yeye aendangi.
Nilimwona Taita Taveta.
Yeye anakuwa tu huko. But clip yake akipiga unaumia. So ni mtu kama huyu unamwacha tu, hata unamuunfollow. Mimi sina mambo mingi.
Anaongeanga mbaya huyo jamaa. Mimi hata nikutane naye naweza mmeza juu mimi hiyo vitu anaongeanga ni mbaya sana. Naboa watu sana. Linda Mwananchi.
We, wacheni niwaambie kitu yenye hamjui. Unajua kuna watu mnaona clip ya mtu uanze kuwekea mtu feelings. Venye tu Songa Songa amesema kuna watu wengine una block kama unaacha kufollow. Una unfollow ama una block. Sababu kuna watu wengine hata mimi nimeshajaribu kuongea.
Janeko, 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 hii bunge la Githurai.
Mimi mwenyewe nimejaribu kuongelesha Oria,
Umesaona vile wanatusi Babu ni muhindi, hadi huyu ni mtu wa risasi.
Leo nimekutana na video ya nani ya huyu sijui anaitwa huyu jamaa anaitwa nani? Mnjoi sijui anaitwa nani huyu jamaa? Huyu Mandela huyu.
Eh? Nimekutana na video yake bwana. Anasema ati babu ni babu atafanya Nairobi kuwe Gun City. Eh? Na ako tu serious, anasema watu wasipigie babu kura.
Hawana goal.
Eh?
Hawana goal.
Nikashindwa rada. Eh?
Ni mkabila, achana na yule jamaa anakuanga mkabila. Mkabila kabisa ule. Ule ndio mwingine. Huyo no.
Hebu tu kidogo ni address kitu. Janeko, kidogo tu, kidogo tu ni address kitu kabla nikasirike. Kuna huyu kijana hapa chini anaitwa Yesu. Mimi napiganga tu siasa nikisupport Sifuna. Na wewe ukiona nasema kitu wrong na unasikia niko wrong, mimi usini address ati siasa si ya wamama. Kuna mama yako amepotelea kwa siasa. Niache kabisa.
Bwana, pea hata kina Pinches Boni watoe maoni.
Pinches anajuanga akiwa hapa kwa nyumba yangu huwa aongei tu hivyo.
Hapa nitaongea bwana. Hapa kuongea na Hapa sina mengi.
Ongea basi, ongea.
Sina mengi.
Pinches wewe.
Pinches, Pinches, wewe unasikia vile tunalia.
Sina mengi.
Unaona kama sisi ndio wabaya ama ni nini akina Boni? Tuongee tu hapa. Because sisi tunasema tu hii meza lazima tukue ndani.
Wacha niseme. Mimi kuna kitu hapa ambapo nakubaliana 100%. Mimi si mtu wa one term najua, lakini ikifika maslahi kwenye siasa najua ndio kipaumbele. Na Oriatibi lazima uunge mkono hii kwamba nyinyi kama vijana wa Jacaranda baada ya hapa lazima mjue mtakuwa wapi. Hilo nimesikia na imekuwa ni jambo ambalo limenifanya I thought Ken is going emotional until he mentioned that. Politics, despite the fact that you have your aspirations for your candidates, there is the bit of your own goals. So pale mkipata vijana watano wakiwa nominated, that's a goal. So that one I really salute. I have no, hii ingine mmalize, hii ingine ya mambo mengi hapo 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 malizeni, lakini hapo kwa interest muangalie sana. Wewe Janeko, hizo rally unaenda zote after 2027 utaenda rally wapi? Utakuja rally kutembea itakuwa ngumu. So ni vizuri at least ni vizuri 2027 siasa inaisha na mbunge huyo mheshimiwa atazima simu ama akate ama akublock
Ama weke ku blacklist.
Ama akuweke blacklist, hakuna yenye utafanya. So the best thing ni kuangalia where you placed, and this one should be done before election. Don't wait at after election. Sasa mkishapita tutawekwa wapi? So hiyo ni kitu naunga mkono. Hii ingine mmalizeni. Hii ingine ya kupigana pigana malizeni. Thank you.
Janeko. Amea.
Huyu mtoto anatuambia nini? Mtoto mwana wa damani. Mtoto anakuadvise.
Ajichangia pesa, hajaipewa pesa na mtu. And of course human beings, we are creatures of interest. Na venye Pinches amesema, after 2027 hakutakuwa na rally, hakutakuwa na kwenda Bungoma. So your interest must be served. If they can't give you the table, break the table. Babu anasemanga, if you can't have the table, break the table. And if you can't break the table, steal the table, snatch the table. Juu sisi vijana ndio tuko na shida mingi. We deserve to be given a chance to speak na to air our grievances pale mbele. Isikuange ni sisi tunatumiwa kama voting machines. Kama tu hao wanasiasa. What is the difference between Ruto na mtu mwingine anataka anasema na sisi wote vijana tunabebonga kama voting machines. So vijana lazima wapewe chance waongee, na kama kuna tabia mbaya ya mtu kulinda mwananchi lazima muongelelee in public, watu wajue, because in the history of even the Bible wanawake wameharibu vitu mingi sana, na kama kuna mwanamke tabia mbaya lazima aambiwe. Tusi end up with another Samson who was killed by the Philistines. Tusi end up with another Solomon mwenye ali lose the favor of God because of a woman.
Bwana pandisha Owen bwana.
Unaona? So lazima watu waongee.
Mwambie atume request.
Kama kuna tabia mbaya Ria, lazima tu watu waambiwe.
Owe nama Marco Dongo, tuma request.
Na ujue Linda ya Mwananchi ni ya wananchi, lakini ujue hata kina Songa ni wananchi, na wao ndio wako na ile sauti kubwa kushinda hao wananchi wengine. Sisi wengine, most of us are influenced by what people say out there na watu wenye tunafollow kama kina Songa Songa. So lazima tuwasikize because they are inside. Lazima tuwapea listening here. Lakini sasa tukikaa kama Ruto ambaye alikuwa anaambiwa acha finance bill na anaendelea kufanya na country ika end up in war, in demonstration. Hatutaki kitu kama hii ifanyike kwa Linda Mwananchi. Kama kuna shida tunaongea na tunaongea in public. We are not going to hide.